Hatimaye sasa moja kwa moja ni katika episode ya 13. Mashine safi wanaita The Great Shaolin kutoka ndani ya Universal Studio kama kawaida. Ni jumba la burudani. Tunazidi kudondosha namna hii mdogo ndogo, au sio? Naam. Kila siku ya Jumatatu na Jumanne unakuwa unapata picha mpya pamoja na maendelezo ya picha zetu kali ambako zinazidi kutoka ndani ya Universal Studio kama kawaida. Jumatatu na Jumanne unapata mpya na maendelezo. Lakini pia sasa tunakwenda kuleta zile single move moto moto ambako zinaletwa na madjs wakali, ambako tunaendelea kungurumisha masauti yetu haya kutoka ndani ya Universal Studio. Kwa sasa habari ya mjini ni kwamba kuna zile single move ambako ni kali, zina story time na ya kuvutia. Basi utazipata ndani ya Universal Studio kila ifikapo Jumatatu. Yes, kila DJ anayenguruma ndani ya Universal Studio atakuwa na single move za kwake 4 kali za moto, au sio? Kwa hiyo usikose baba kututembelea Universal Studio. Ndio maana tunakwambia Universal Studio ni jumba la burudani. Wewe kama ufiki Universal, basi kuna burudani safi sana ambako unakuwa unazichemka au unazikosa. Wasiliana na sisi kupitia 0675 02 48 93 kwa kupata picha safi clear. Ni Universal Studio Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Episodi ya 13 pale tulipoishia katika episodi ya 12. Kama unakumbuka, mwalimu alifatwa na mwanafunzi wake mmoja, kama ameletewa taarifa kwamba binti ambako anamuita Chingching ameonekana kuwa katika jumba la kifalme. Hivyo mwalimu aliamua kufanya utaratibu wa kufunga safari na kuja moja kwa moja katika jumba la kifalme. Wakati anaingia tu, kwanza kulikuwa kuna walinzi ambako wanamlinda binti, alitaka kuvuta panga na kuleta noma, lakini mwalimu alitoa heshima kwa walinzi hao askari.
烦劳二位告知高剑雄
Anaambia sijaje hapa kwa ajili ya vita, ni amani tu, lakini nataka nionane na binti Chingching.
败火，
Askari wakaangaliana,
他应该同意让我跟这位女士住。
Anaambia msijali kuhusu chochote, nataka tu nionane na binti. Sasa kumbe binti naye alikuwa huko ndani akasikia sauti, hivyo ikambidi afanye utaratibu wa kutoka. Baada ya binti kutoka, askari waliamua kufanya utaratibu wa kuondoka, wakimwacha binti azungumze na master kutoka Shaolin, kwa sababu lishaomba ulinzi kwamba amekuja kwa amani, hakuja kwa ubaya. Basi binti alitoka kwa ajili ya kuja kuonana na mwalimu wake au master wake, ambako alimlelea alipokuwa binti mdogo sana kipindi hicho zamani. Kwa mwalimu alishe kumleleaga binti Chingching pamoja na Wenzang na Yangshu pamoja na mtaalamu ambako anamuita Kamanda Sezong.
有人不知道，
Hao ni wanafunzi wake ambako alishawafundishaga zamani wakiwa wadogo sana ndani ya chuo cha Shaolin. Lakini sasa walikuwa ni yani, walipokuwa wakubwa kuna utengano kidogo ambako uliweza kutokea kutokana na wazazi wenyewe ndio walisababisha mambo kuweza kutokea. Sasa mwalimu anamjua fika kabisa binti ambako anamuita Chingching. Ndio maana alipopata habari kwamba binti yupo katika ngome ya kifalme, aliamua kufanya utaratibu wa kufunga safari na kuja.
不是
Binti anaamini niko hapa master, nikuja kufanya ibada fupi kwa ajili ya familia yangu ambako iliweza kutoweka duniani,
人心本该向善，
ambako lisambaratishwa na mheshimiwa mfalme. Master anaambia nimekuja kukuona tu, lakini sina uwezo wa kusema kwamba nitakuchukua kukuondoa hapa kwa sababu taleta vita kubwa sana.
前生500次回眸，
Nimekuja kukushauri kitu kimoja tu, ili uendelee kupata nafasi ya kuendelea kuishi kwenye hii dunia, basi msikilize mfalme kwa kile anachokitaka.
擦肩而过，不是有过了，可惜了。
大师，我不懂。
Binti akaambia ni sawa mwalimu, lakini si kwa kuolewa na mtu ambako hayupo katika nafsi yangu. Mimi sipo tayari kwa hicho wanachonilazimisha. Kwa binti bado ana msimamo wake ule ule wa kwamba hawezi kuolewa kwa kulazimishwa. Yeye ataolewa kwa kukubali kwake mwenyewe, kwa nafsi yake kuridhika, lakini si kwa kulazimishwa. Binti anasema nimeshapoteza familia yangu kwa ajili ya msimamo wangu wa kukataa kuolewa na mtu ambako hayupo katika nafsi yangu, katika akili yangu. Kwa hivi ndivyo jinsi ambavyo mimi pia niko tayari kufa, lakini sitokubali kuolewa na mtu ambako mimi mwenyewe simpendi katika maisha yangu. Ghafla walisikia kuna mtu anakuja nyuma. Walipogeuka nyuma na kutizama, walishangaa. Anakuja mtaalamu ambako wanamuita Wenzang, naye Alipata habari kwamba binti yupo katika jumba la kifalme, binti ambako wanamuita Ching Ching. Sasa aliamua kufunga safari na kuja moja kwa moja katika jumba la kifalme kwa ajili ya kuja kuonana na mtoto wa kike wanamuita Miss Ching Ching. Binti ya kuamini macho yake, mtu ambako alisadiki kuwa tayari atakuwa alishakufa, lakini kumbe mtaalamu alikotoaga alichukuliwaga na mwalimu wa Shaolin kwenda kupatiwa matibabu ndani ya chuo na sasa ni hai. Alikuja. Lakini kumbuka pia safari ya mwalimu kutoka ndani ya chuo cha Shaolin kuja huku mjini yeye na wanafunzi wake watatu ilikuwa ni kwa sababu ya kumfuatilia Wenzang, ambako alisema atakuja katika jumba la kifalme kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi na kumua mfalme kwa ajili ya kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ambako alitokea kwenye familia yake. Sasa alipofika alitoa heshima kwa mwalimu, lakini pia alimfuata binti ambako anamuita Ching Ching. Hasa alimtazama binti, maana ni muda mrefu sasa. Leo anakutana na bibie. Ni kitambo mno. Alimtazama binti sana tu. Binti atasema nini sasa? Yupo katika wakati mgumu na anaamini wazi kabisa hawezi kupata msaada kutoka kwa mtu yeyote. Lakini mtaalamu alipozama ndani, kumbuka binti tayari alishafiwa na ndugu zake. Kwa hiyo mtaalamu alikuja naye kutoa heshima kwa ajili ya mazishi ya msiba mzito ambako alimkuta binti. Wakati wakiwa wanaendelea na taratibu, mwalimu alikuja huku ndani. Sasa naambia binti, usijali. Leo hii niko hapa mimi kwa ajili ya kulipiza.
我成家。
Niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ajili ya familia yangu pamoja na familia yako pia.
我今天是来告别的。
一定要去。
Binti akaambia, utawezaje?
为了我，
Najua kwamba mfalme ana jeshi kubwa, utawezaje kulipiza kisasi kwa ajili yake?
可以不去。
Alimtazama binti.
对不起。
Naweza mimi.
好，
Sawa.
但你要记住，
Lakini kumbuka kuwa ni hatari sana. Huko peke yako utawezaje kulipiza kisasi? Na mimi najua kwamba una uwezo. Mfalme jeshi lake ni kubwa sana, askari wa kutosha na wana silaha pia.
如果发生什么意
Anaambia niamini kwamba mimi naweza kulipiza kisasi sasa. Ni wakati wa kuangusha kabisa ufalme ulioko madarakani kwa ajili ya kutafuta uhuru na haki zetu pia ambako zinapotea.
贫僧此来
Mwalimu akaambia Wenzang, hutoweza kulipiza kisasi, hutoweza kupambana na mfalme na jeshi lake.
就是想，难道不比你们两个人？
Ni vema sasa tukarudi ndani ya chuo cha Shaolin ili ukapate mafunzo.
我放下屠刀，为什么不干脆去学明德自杀？
Mimi mwalimu, nimesha kueleza kwamba mimi naweza kulipiza kisasi.
二狗人，死吧！
Naweza, na uwezo mimi wa kulipiza kisasi, kwa hiyo niache, siwezi kurudi Shaolin. Aligoma tena kwa kupiga kelele kwamba anaweza kulipiza kisasi.
在你旁边的这位姑娘，
Mwalimu anaambia, kijana wangu nisikilize kwa makini sana. Mimi niko tayari kwa ajili ya kusaidia. Nafahamu kwamba una uchungu mkubwa sana kwa ajili ya kutaka kulipiza kisasi, lakini huna uwezo. Lazima ukatafute uwezo kwa ajili ya kupambana. Binti anaambia Wenzang, msikilize mwalimu.
被仇恨填满，
Master anachokiongea ni cha kweli kabisa.
就像我道说的，
Kama una uwezo, basi nenda katafute uwezo mkubwa kwa ajili ya kuja kupambana vita hivi. Maana sipendi kuona na wewe unaingia katika matatizo. Sipendi kushuhudia kwa macho yangu ukiingia katika matatizo. Kumbuka sasa tuko katika wakati mgumu sana. Na mimi nafahamu kwamba huwezi kupambana vita hivi peke yako. Hutoweza. Unajua anajipa kiburi sana kwa sababu ana utaalamu mkubwa sana wa kutengeneza silaha, tena mabomu. Na hayo ndo anayempa kiburi siku zote, anajiona kuwa na uwezo sana wa kushinda vita vilivyoko mbele yake. Alisimama.
回少林吧。
Anasema siwezi kurudi Shaolin mimi.
佛陀在走之前说，
Kwa sasa nasimama kidete kwa ajili ya kupambana vita hivi. Kwa mwalimu utanisamee tu.
没见到。
Siwezi kurudi tena huko unapotaka nirudi. Talipiza kisasi na uwezo Wa kulipiza na uwezo wa kupambana. Utanisamee mwalimu, utanisamee sana tu. Da, alimtaka radhi mwalimu kwamba anaweza kulipiza kisasi, hivyo mwalimu amwache tu aondoke, hawezi kurudi Shaolin kwa sasa kwa sababu anajiamini sana. Da, binti alilia kwa uchungu mkubwa sana, akiwa naamini wazi kabisa kwamba Wenzang anakwenda kujiingiza kwenye matatizo mazito. Anajua ana utaalamu, ana uwezo, na kama jinsi ambavyo mwalimu amemfuata paka huko kwa ajili ya kumbembeleza kwamba turudi ndani ya chuo ukajifunze, he ndiko utakapokuja kwa ajili ya kulipiza, lakini amegoma, amekataa, anasema na uwezo. Binti hana la kufanya, na kumchukua binti hapa haiwezekani kwa sababu tatafuta vita vingine ambako ni vikali zaidi. Wenzang aliamua kuondoka akiamini kabisa kwamba atamchukua binti siku ambapo atauangusha utawala huu. Aliamua kuondoka namna hii. Binti atafanyaje sasa? Alinyamaza.
在我最好的年纪遇到了我的，
Alimwambia mwalimu, hem, tumwache tuangalie hataweza au itakuwaje,
我无悔。
lakini naomba mwalimu kwamba uwe nyuma yake, uwe nyuma yake, simwache peke yake. Basi ghafla sasa wale askari wawili waliondoka walikwenda kumchukua mtaalamu Kamanda Sezong. Anakuja upande wa pili, anakuta watu wote tayari waishaondoka na binti yuko peke yake ambako anamuita Ching Ching. Anampenda binti lakini binti hampendi hata kidogo, lakini anampenda sana. Alikuwa akimtizama namna hii. Miss Ching Ching, toto yuko bomba kwelikweli, lakini ndio hivyo. Mapenzi yalazimishwagi mzee, yanakujaga yenyewe tu kama mvua. Basi tunaachana huko, tunakuja upande wa pili. Alipondoka na kwenda katika jumba la kifalme kwa siri kubwa majira ya usiku kwenda kuonana na binti Ching Ching. Alikuwa amemwacha ndugu yake Yang Shu akiendelea kutengeneza zile chemical ambako walikuwa wakizitengeneza hapa. Yeye anajua utaalamu wake mwenyewe. Sasa mtaalamu alikaa sana kwa muda mrefu mpaka akawa amepitiwa na usingizi, hivyo alilala. Basi aliporudi akutaka kumsumbua, alijua mtaalamu atakuwa amechoka na pia hapo alipo tayari amepumzika. Lakini sasa pale pale kiwa mawazo yake yamekwenda mbali, alichomoa hii ni randa. Sasa tunakumbuka kwamba mtu anayetupa hii hadithi alikuwa ni mzee mmoja katika chuo cha Shaolin, ambako picha ndiko ilipoweza kuanzia, kwamba mwalimu wa Kishaolin alikuwa anampa story mtoto mmoja ambako alikuwa akifanya usafi ndani ya chuo cha Shaolin akiwa na bibi mmoja, ambako wao walikuwa wakikumbuka safari ya maisha yao ambako walikuwa wameweza kupitia ni mangapi katika hatua ya safari ya maisha yao. Sasa mwalimu ndo alitoa randa moja ambako ilisafiri kaenda mbali, ndiko tukarudishwa nyuma katika kumbukumbu. Kwa anayetuhadisia maana yake tunapata jibu sasa ni mtaalamu ambako anamuita Wenzang, ambako ndo mwalimu katika kile chuo cha Shaolin kwa sasa. Ndo tunapata story ilikuwaje mpaka akawa mwalimu, wakati huku tunaona kabisa anapinga hadithi ya kurudi ndani ya chuo cha Shaolin. Tuzidi kusonga mbele zaidi katika moto safi wanaita The Great Shaolin na The Big Machine by DJ Mitamboni, nikiendelea kusukuma gurudumu namna hii. Twende kazi.
你选的字一定不会错。
Leo hii asubuhi na mapema katika jumba la kifalme kulikuwa kuna sherehe kubwa ambako ilikuwa inafanyika. Hii ilikuwa ni birthday ya mfalme, yani siku yake ya kuzaliwa.
这个是
Alialika watu kutoka sehemu mbalimbali, walikuja kwa ajili ya kupata chakula na burudani zingine ambako zipo, ambako zilikuwa zinaendelea kutolewa.
廉政爱民呐。
Sasa kuna bwana mmoja ambako alikuja akiwa ameleta zawadi ambako ilikuwa na vibao, yani vibao viwili, bango mawili.
我怎么越看
Sasa bango la kwanza lilikuwa limeandikwa ufalme, yani hii falme ilikuwa ina mtawala, lakini kwa sababu yeye aliingia madarakani kibabe, huyu bwana akawa anauliza, hebu tuambie, je, turudishe kibao kile cha zamani cha ule ufalme wa zamani au tuweke jina lako jipya katika ufalme wa sasa?
到你
Lakini mi naona ni vema kabisa tukaendelea na ufalme wa zamani kwa ajili ili tusiwachanganye watu, kwa sababu falme zilikuwa zinakwenda kwa kurithishana, ni kiukoo. Sasa mfalme anasema iwezekani, cha zamani cha zamani,
不小啊。
我动你
kipya ni kipya. Huu ni ufalme wangu, kwa lazima bango liwekwe jipya kwa ajili ya kuanzisha falme mpya.
替谁？徐阶。
Baada ya mimi itakuwa ni familia yangu. Kagonga mezani kwamba mtu amekosea sana.
Kamkosea heshima mfalme. Yanguza.
大抵是百
Anaambia amenikosea sana, amenivunjia heshima.
上
Kitu kama hichi sipendi, wala nisingependa kikatokea katika siku yangu ya leo.
为官一方，
Anaambia lakini mkuu ni sawa.
奸佞小人，为非作歹，逍遥法外。
Huu ni ufalme wangu, utawala wangu, kila kitu kwa sasa ni changu. Anaambia lakini tunadumisha mila, taratibu za toka enzi za mababu zetu ilikuwa ni hivyo. We kwa nini unataka kubadilisha? Mtoa hapa huyu. Toa hapa. Pelekeni huko nje. Kampeni adhabu. Basi alikamatwa. Yanguza huwa acheleweshagi mtu baba. Hey, hey. Hasa Jenerali Gao alipoona kwamba bwana anatamka maneno machafu machafu mbele ya mfalme alafu kuna wageni, haamua kumfukuza. Mimi vipi jamani?
坐下。
Msijali, tuendelee kupata chakula. Basi wanamuogopa mfalme, ni mtu mkubwa alafu ni katili sana.
你去告诉剑雄，明大人的礼。
Sasa naambia hakikisheni kwamba mtu huyu anapata adhabu kulingana na makosa yake, sawa? Pewa kazi mlinzi moja kama mtukufu.
您消消气儿。
Basi tuendelee kupata kinywaji.
干了。
Ambia Gao, sijali. Haya, kuna watu wanaingia wanaleta, wanazidi kuleta zawadi. Watu wanaleta zawadi hapa. Sasa katika kundi lingine la watu ambao walikuwa wanaleta zawadi, hey, tunaona wako wataalamu wawili hapa mbele. Mmoja ni mtaalamu wanamuita Yang Shu, alafu wa pili ni mwamba wanamuita Wenzang. Sasa kabla hii zawadi kuingia, kwanza litakuwa ukaguzi mkubwa ufanyike, maana inaonekana kuna watu ajabu wanaingia ndani. Sasa wakati wa ukaguzi, mtu anayekuja kukagua alikuwa ni Kamanda Sezong, ambako sasa anataka kukagua hii zawadi ambako imeletwa hapa kwa ajili ya mfalme leo.
来吧，去拼儿。
Ni zawadi gani? Haya, si akawa anashuka kwa ajili ya kwenda kukagua. Sasa wakati anapita namna kutupa macho, akashangaa. Unajua watu wanawafahamu toka utotoni, udogoni wamecheza pamoja, anajua. Kutupa macho anashangaa Yang Shu leo karudi tena katika nyumba ya kifalme, wakati siku zile alimpigania akamtetea sana akamchomoa magereza. Hase Kamanda Sezong alishikwa na hasira sana, alimkamata. Ala! Pale pale Wenzang anapiga kelele anasema tunataka uhuru wetu. Tunataka uhuru wetu. Tunataka uhuru wetu. He! Gao akasema ngoja nikaangalie. Mfalme akamzuia. Wakapiga magoti na kuinama chini. Yap. Hey, Wenzang akashangaa, huyu fala katokea wapi tena? Wewe umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuja, nataka ufalme wetu, nataka uhuru wetu. Macho mekundu ya hasira wamekuja namna hii, wakijifanya kama watu fulani ambako wamebeba zawadi zinazoletwa kwa mfalme. Anaambia nimekuja, tunataka uhuru wetu, ondokeni katika madaraka, mnanyanyasa watu, mnaonea watu, tunataka uhuru wetu, tumechoka kutawaliwa. Hey. Haya, mfalme alitoka nje anasema nani huyo?
好大的阵势！
Nani huyo anapiga kelele hivyo? Wenzang alijua mfalme amekuja watu hawaponi, alafu anawapenda basi, si kwamba anawachukia, ni machali zake, anawapenda sana tu. Sasa kaanza kuingiwa na huruma tena, akijua
此何来历？
sauti nzuri sana hii.
红顶
Anasemaje? Tunataka uhuru wetu, tunataka uhuru wetu mfalme, tumechoka kunyanyasika,
并不是因为它贵重，而是因为它所蕴含的寓意。
wananchi wanateseka, tunanyanyaswa.
还有
Kumbuka kwamba ufalme si wa kwako, bali umeupora kutoka mikononi kwa watu. Tunataka uhuru wetu, tunataka ufalme wetu. Mfalme alicheka sana, alishuka chini namna hii.
自古以来，
Sasa kwa nini wamekuja wakiwa wanajiamini namna hii, halafu wanadai uhuru wao mbele ya macho ya mfalme pamoja na wenzangu? Kwa nini wamekuja wanajiamini kiasi hichi? Sasa basi, we twende tutizame game kwanza. Ikafunuliwa hapo zawadi ambako imeletwa ni zawadi gani? Kwani mtungi moja mkubwa sana ambako ulikuwa umeletwa hapo. Naam. Mfalme alimtazama haya mtaalamu akacheka sana. Yaani kwa dharau, cheka kwa dharau. Haise.
说的好，
Safi sana. Taka uhuru wako eh? Vizuri sana. Alimpongeza.
盘龙纹，我也只是过去在古书上所知。
Anasema uhuru utafutwagi hivyo kwa kupaza sauti, kwa kupiga kelele kama chura aliyoko kwenye maji. Maana chura anapigaga kelele akiwa ndani ya maji amejificha.
根基。
Sasa uhuru huwezi kutafutwa hivyo hata siku moja. Kwanza kaangalie zawadi ambako imeletwa, ni zawadi ambako imeletwa kinafiki. Umeona? Hawa watu hawakuja kwa nia nzuri, lakini sasa mfalme akawa anazunguka anachunguza huku na kule. Kilichowafanya watu hao wakajiamini mpaka kuja hapa kwa kusema kwamba wanataka uhuru wao ni kipi? Sasa anakwenda kuchungulia, labda kuna kitu kibani ni kimeletwa kwenye hii zawadi, kwenye huu mtungi. Pale pale inaonekana mtaalam mkono wake anaurudisha nyuma namna hii. Mwamba na papala na barua anaburuza mkono wake, kuna kitu ananyemelea anataka kutoa. Wenzangu, mfalme anakwenda kuchungulia, kuna nini kwenye huu mtungi? Kwenye hilo chungu kuna nini? Yes, pale pale wenzangu, kuna kitu anachomoa baba. Wezi amini alivuta kisu. Hiyo mfalme aliiona mzee na machale ikavumwa. Hiyo ilimkosa kwenye koromeo. Wewe akaikataa, yuko fiti. Cheki mambo hayo sasa. Mfalme yuko fiti mbaya kabisa. Hiyo alizuia baba, alafu akamvuta bwana mdogo akamgeuza upande wa pili, kisu kule, zibwa nzito. Hey, wewe. Hey, General Gao alikuwa hajatoka nje kwa sababu mfalme alimkataza, akatoka yeye mwenyewe kuja kujua ni nani anapaza sauti anataka uhuru.
是你，
Taka kuniua eh?
大人，您没事吧？
Baba, tafadhali simfanyie chochote.
拿下。
Kamateni! Waliwekwa chini ya ulinzi namna hii na askari wa mfalme. Halo, kazi kweli kweli. Haiwezekani baba, si ndo akajifunua sasa, kajifunga mabomu ni aje wewe. General Gao kuona akaona hii ni kizaazaa baba, mlipuko ukitokea hapo baba ni shida, ni balaa. Watu walitafutana mzee, walikimbia ni aje, watu walitafutana baba, wanakimbia, anakwenda kujitoa mwanga na mfalme. Itakuwaje? Basi ni kusii kwamba usikose katika episodi ya 14, mashine safi wanaita The Great Shaolin. Katika episodi ya 14, hey, itakuwaje baba? Mtaalamu amejifunga mabomu kila kona, alafu ameshawasha moto baba, anakwenda kwa ajili ya kutaka kujitoa kafara, anajitoa hey, kwa ajili ya kutaka kusambaratikia mbali kufa na mfalme. Nini kitaendelea? Basi episode ya 14 haiko mbali sana, na The Big Machine by DJ Mitamoni. Sitaki kukuacha na utamu, nataka twende sambamba tumalizie, maana hata na mimi pia na hamu ya kujua kwamba nini kitatokea. Basi kutoka Universal Studio, mimi ni The Big Machine by DJ, nikwambie twende katika episode ya 14 hii hapa, twende kazi.
若有一天你我相见，我是否隔断牵挂？我的心早已四海为家。我的心早已四海为家。